Hakuna, hakuna.
Kama wewe.
Hakuna.
Usiyeshindwa. Kama wewe.
Hakuna.
Usiyeshindwa.
Hakuna.
Kama wewe.
Hakuna.
Usiyeshindwa. Kama wewe.
Hakuna.
Usiyeshindwa.
Hakuna.
Kama wewe. Usiyeshindwa. Kama wewe. Usiyeshindwa. Kama wewe. Usiyeshindwa. Kama wewe. Usiyeshindwa. Kama wewe. Usiyeshindwa.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. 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 Haleluya. Asante Yesu. Haleluya. Yes.
Kama wewe, Mungu usiyeshindwa. Kama wewe, Mungu usiyeshindwa.
Nani kama wewe?
Kama wewe,
Kama wewe.
Mungu usiyeshindwa.
Nimemwona anapendeza, nimemwona anapendeza, nimemuona, nimemuona, oh, nimemuona. Cheza, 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 cheza kwa Bwana Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi.
Anapendeza Yesu.
Haleluya, vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Makofi yetu ya juu namna hiyo. Makofi kwa Yesu tu. Makofi kwa Yesu tu. Makofi kwa Yesu tu. Makofi kwa Yesu tu. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Nisikie shangwe tena. Haleluya. Tutakwenda kumwambia Bwana ameniona. Haleluya. Ameniona. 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 Yesu ameniona. Ameniona. Bwana ametuona. Ametuona. Yesu ametuona. Ameniona. Ameshuka. Ameshuka. Ameniona. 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 Haleluya, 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 haleluya. Shangwe, shangwe kwa Yesu. Haleluya, shangwe kwa Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu anaweza. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu ameonekana. Yesu, Yesu, Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Makofi tena, shangilia kwa Yesu. Haleluya. Yeah, Yesu umetuona. Haleluya. Yesu yuko mahali hapa. Haleluya. Yesu anaweza sema amina. Yeah. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Nakufurahia Bwana. Nakufurahia Bwana. Oh, nakufurahia Bwana. Nakufurahia kwa vigelegele. Nakufurahia kwa kucheza Bwana. Nakufurahia kwa kurukaruka. Oh, lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, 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 higher. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya Yesu. Yesu unapendeza. Unapendeza Yesu. Haleluya, unapendeza Yesu. Unapendeza Yesu. Oh, unapendeza Yesu. Hakuna kama wewe. Hakufanana na wewe Baba. Unapendeza. Unapendeza Yesu. Yesu.
Hallelujah.
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea Mtakatifu ni wewe Yesu. Tunayekuadhimisha asubuhi ya leo ni wewe. Tunayekuabudu ni wewe mtakatifu.
Peke yako umestahili.
Uliacha enzi yako ukashuka duniani.
Rando
Wewe ni mtakatifu Bwana.
Indo rakapapanda ramwene
Umezungukwa na maserafi, umezungukwa na makerubi.
Ikerama manike tanto rianda ibene ma.
Wazazi wanne wanatupa taji zao wakisema mtakatifu, nasi Bwana tunaungana nao tukisema wewe ni mtakatifu, hakuna mwingine zaidi yako.
Rianda mani mini sori la.
Umezungukwa na utukufu Bwana, umeketi kwenye bahari ya kioo, mbingu zako ni takatifu Bwana, takatifu ni wewe.
Asante Yesu. Asante.
Takatifu ni wewe, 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 takatifu, takatifu, takatifu ni wewe, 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 takatifu ni wewe.
Umestahili wewe Bwana. Umestahili wewe. Hakuna kama wewe Yesu, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe. Kweli. Yanda rakapata yelebo Yando rakatara mama sika kaitara. Unaweza kunyosha mikono yako juu, kaa kwenye utulivu mbele za Bwana. Yeye ambaye aliye mtakatifu, aliyeketi enzini pake. Tafakari vile alivyo mwema maishani mwako.
Wala nisifanye kwa ajili ya
Tafakari vile anavyokupenda upeo.
kwa ajili yako Bwana,
Aliacha enzi yake aje duniani alikomboe mimi na wewe. Hakuna kama yeye, kama yeye hayupo. Amestahili sifa na utukufu Jehova. Randa ya manike tara mama sori anda ibena ma. Umestahili wewe tukuzo hizi. Umestahili wewe sifa hizi. Umestahili wewe enzi na adhama. Tunakuadhimisha Bwana. Tunakutukuza Mungu mkuu. Yeketara mama nikeseri rabo. Mbinguni kuna wenye uhai wane wanainama na kuinuka mbele ya Bwana Mungu wa majeshi. Wako na wazee 24 wakituma mataji yao wakisema, wastahili wewe, wastahili wewe, wastahili wewe, wastahili wewe Yesu. Yeketara wako wenye uhai wane, wako wenye uhai wane, wanaimba wastahili, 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 wastahili. Tarababa wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili wewe, hili Uweza wako.
Wastahili kuinuliwa Yesu.
Tunatukuza jina lako e Bwana. Tunakuinua kukuinua Mwokozi, maana wastahili. Asante kwa neema na rehema na wema na fadhili zako na kibali cha kuweko nywani mwako asubuhi njema ya leo. Baba, nami najiweka wakfu madhabahuni mwako kwa ajili ya utumishi wa mezani mwako e Bwana. Ni chombo nitumie vile upendavyo e Mfalme, sawa sawa na mapenzi yako e Mungu Mwenyezi, sawa sawa na utukufu wa jina lako e Mungu mtakatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka. Jitwalie wewe sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Yesu, haleluya.
Mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Jehova, yeye ambaye niko, ambaye niko.
Unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili tazama. Pokea utukufu, haleluya. Haleluya.
Karababasika kentala iloribasakataya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa. Jumapili tulijifunza kwa habari ya uamsho wa Roho Mtakatifu au uhitaji wa kumwamsha Roho Mtakatifu awe hai ndani yetu. Roho Mtakatifu anapaswa kuwa hai ndani yetu ili tuweze kuingia vitani na tuweze kuona ushindi kwenye vita. Tunapasa kumwamsha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awe macho, awe ameamka. Roho Mtakatifu akiwa macho, tuna uwezo wa kushinda vita kwa sababu yeye ndio anayetuelekeza. Tunamhitaji kwa sababu yeye ana akili, kwa sababu yeye ana hisia, lakini yeye ana utashi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye ni nafsi ya tatu ya Mungu Mwenyezi, Mungu Jehova, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tutatafakari kwa habari ya nguvu ya jina la Yesu, nguvu ya jina la Yesu. Lakini tutakuwa na muda kidogo wa kutafakari. Kabla hatujatafakari nguvu za jina la Yesu, tutafakari kidogo kwa habari ya Utatu Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuende kwenye kiini cha kutazama nguvu za jina la Yesu au nguvu ya jina la Yesu, tunapaswa tutafakari utatu wa Mungu kwanza. Mungu katika nafsi tatu, alafu tukifikia kwenye nafsi ya pili ambaye ni Yesu Kristo, tutaona nguvu za jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mada ni ndefu, lakini nitaifupisha mwana wa Mungu ili tuweze kuelewana, lakini tuweze kupokea kile ambacho Mungu amekiweka moyoni na amekusudia tukipokee siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda haraka kumtafakari Mungu kwanza, alafu tukimtafakari Mungu kwanza tutatafakari maana ya neno nafsi, na baada ya kutafakari maana ya neno nafsi ndio tutafakari kwa habari ya Mungu Baba, alafu tukiingia kwenye Mungu Mwana tutabaki hapo na tutamalizia hapo kwenye Mungu Mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu wetu, kabla hatujaenda kutafakari Utatu Mtakatifu wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, au zile nafsi tatu au tabia tatu za Mungu, tunapaswa kumtafakari na kumfahamu Mungu ni nani. Amen. Mungu ni nani? Katika ile sentensi ya Utatu Mtakatifu wa Mungu, tutafakari ile neno Mungu kwanza, alafu tuje kutafakari Utatu Mtakatifu. Mungu ni Roho Mtakatifu aliyekuwepo milele iliyopita, aliyopo sasa na atakayekuwepo milele ijayo. Mungu ni Roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu ni nani? Mungu ni roho. Nataka au natamani kila mmoja asadiki kama mimi ninavyosadiki, kwa sababu ndivyo maandiko yanavyoamini kwamba, yanavyotuaminisha kwamba Mungu wetu ni roho. Hana umbile, hafananishwi na kitu chochote. Yeye ni roho aliyekuweko milele iliyopita, aliyopo sasa na atakayekuwepo milele ijayo. Ukisoma Yohana 4:24, Yohana 4:24 inaelezea kwa habari ya Mungu ni roho. Mungu wetu ni roho. Ili ifike mahali uweze kuwajibu na wengine, uweze kumwelekeza mtu mwingine yeyote kwa habari ya Mungu tunayemwabudu, ili uwe na hoja zenye msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ili uwe na hoja zenye msingi, zenye msimamo, zenye mantiki, inabidi tuanze kufahamu kwamba Mungu wetu ni roho. Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanayemwabudu huyu Mungu ambaye ni roho, inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini ukisoma Wakorinto wa pili mlango wake wa tatu, Wakorinto wa pili mlango wake wa tatu mstari wa 17. Wakorinto wa pili mlango wa tatu mstari wa 17, nayo pia inaelezea kwa habari ya Mungu wetu ni roho. Anasema basi Bwana ndiye roho, walakini alipo roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Alipo roho wa Bwana ndipo penye uhuru. Nikawa pana walakini alipo roho wa Bwana hapo ndipo penye nini? Uhuru. Lakini isikuchanganye mwana wa Mungu. Yule Bwana aliye pale juu ambaye anasema basi Bwana ndiye roho, na huyo roho ambaye ndiye Bwana, roho wa Bwana ni huyu, ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu wetu ni roho. Lakini huyu Mungu ambaye ni roho yuko katika nafsi tatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuingia vitani na ukashinda, inabidi umuelewe aliye mbele yako ni nani, aliye ndani yako ni nani, anayekufundisha kupigana vita ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Mungu, Jumapili tulitangaza mechi, nikaweka kakufurahisha kidogo, kasema Mandonga na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani mpaka ukikaa mahali ukitafakari unamuuliza mwalimu anayemfundisha yule anayepigwa kila wakati ni nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule mwalimu anayemfundisha anayeshinda kila wakati ni nani? Maandiko yanasema Bwana anayefundisha mikono yangu kupigana nini? Nitapigana vita mpaka ushindi wangu ufanyeje? Upatikane. Lakini ni nani anayekufundisha vita? Ni Bwana yupi? Haleluya. Inabidi umfahamu huyo Bwana anayekufundisha kupigana vita, umjue ipasavyo kwamba si mwanadamu, hana umbile, yeye ni roho, na alipo huyo roho wa Bwana pana uhuru. Maana ya uhuru nini? Kuna ushindi Bwana. Maana ya uhuru, maana yake huyo mtu ameshinda vita. Mungu wetu ni roho. Kwa hiyo Mungu hana mwili wa damu na nyama kama tulivyo viumbe wengine, na hana maumbo ya vitu asili visivyo hai kama mlima mkubwa. Mara nyingi Mungu alipojidhihirisha kwa wanadamu alijidhihirisha kwa sauti peke yake. Ukisoma Mwanzo 3 mlango huu wa 3 ukisoma utaona Mungu alipojidhihirisha kwa sauti peke yake akimuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Adamu hakumuona Mungu, aliisikia sauti ya Mungu. Lakini Isaya mlango wa 6 mstari wake wa 8, Mungu anajidhihirisha kwa mwanadamu kwa njia ya sauti. Isaya 6:8, Mungu anajidhihirisha kwa sauti. Anasema hivi: kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii sentensi au ili huu mstari nao una kamkanganyiko kake. Haleluya. Nitakuja kukuchanganua huko baadaye. Subiri nikubulingase kwanza. Nitakubulingasua huko baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yule anayesema nikasikia sauti, hiyo sauti inayosikiwa na huyo anayesikia sauti ni mtu huyu. Tunaelewana wana wa Mungu? Anayesikia sauti naye anayetoa hiyo sauti ni mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika namna, katika muktaza wa Biblia, anayeambiwa hapa ni Isaya. Hello? Anayeambiwa hapa ni mtume nani? Ni Isaya. Anaambiwa ni mtume nani kwa ajili ya taifa la Israeli. Katika lugha ya Biblia na maandiko, katika namna ya Biblia, lakini katika picha, katika lugha ya picha, anayeulizwa hapa ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika lugha ya picha, Isaya akisimama katika picha ya Yesu Kristo kwamba ni mtume nani akaokoe watu na dhambi zao. Pale tunamweka Yesu. Katika namna ya uandishi wa Biblia, anayetajwa hapo ni Isaya, ndio anasema nikasikia sauti. Anasema nikasikia sauti ni Isaya. Hello. Lakini katika lugha ya picha, anayesikia sauti ni Bwana Yesu Kristo, na anayemtuma ni Bwana Mungu. Haleluya. Ambaye tumesema ni nani? Ni Roho. Huyo Mungu ni nani? Ni Roho. Ukisoma Kutoka 19 mstari wa 9, ukisoma Kutoka tena 33 18 hadi 20, ijapokuwa Musa hakuwahi kuona sura ya Mungu, alipata kibali cha kuona kivuli cha Mungu katika maumbo ya moto, kwa sababu Mungu ni roho yenye utukufu mwingi. Hakuna mwanadamu atakayemuona Mungu kwa macho ya damu na nyama akaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sifa kuu tatu za Mungu. Huyu Mungu ambaye ni roho ana sifa kuu tatu. Sio ule utatu mtakatifu, huko bado hatujafika. Sifa kuu za Mungu tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Sifa ya kwanza, yeye ana ufahamu wa juu sana. Ana ufahamu wa juu sana. Neno linalotumika la kigeni linasema omniscient. Bwana Yesu asifiwe sana. O M N I S C I E N T. Narudia tena. O M N I S C I E N T. Bwana Yesu asifiwe sana. Linamaanisha lenye maana ufahamu. Mungu linamaanisha Mungu ni mwenye ufahamu wa elimu zote. Mungu ni roho anayejua kila elimu na kamwe hakuna jambo jipya kwake ama anallohitaji kujifunza.
Mungu hakuna jambo jipya kwake kwa ufahamu aliyokuwa naye. Ufahamu aliyokuwa nao Mungu, hakuna anachokihitaji kipya. Hakuna anachohitaji kujifunza tena. Ukimpeleka kwenye engineering, yeye ni engineer. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukimpeleka kwenye udaktari, ni daktari wa madaktari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hakuna ambaye anaweza. Wajikusanye maprofesa wa kila elimu, wa kila kada ya elimu, kwa elimu zao. Mungu anasema elimu ya wanadamu kwa Mungu ni kama upumbavu. Watafiti wanasema ufahamu wa Mungu ni 100%, lakini ufahamu wa mwanadamu ambao umetoka kwa Mungu, yani Mungu amekupa 5% tu za ufahamu wake. Hebu jitafakari, 5% za ufahamu wa Mungu unaweza kumpita? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana yake ni nini? Huyu mwenye ufahamu unaopita fahamu, unaopita elimu zote, akiifundisha mikono yetu kupigana vita, akitupa uelewa kwenye namna ya vita, tukimfahamu huyu Mungu sawa sawa, hakuna vita ambayo utaishindwa. Kila vita utashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila vita itakayokuja mbele yako mwaka huu 2026 utaishinda, kwa sababu aliyoko mbele yako, aliyoko ndani yako ana elimu kupita elimu zote. Wanaofanya mazingira yao nyakati za usiku kwa elimu zao nyakati za usiku, wanaopigana na wewe vita katika namna ya rohoni nyakati za usiku, yuko Mungu ambaye ana elimu kupita elimu zao, ana ufahamu kupita ufahamu wao, ana uwezo wa kukuelekeza uwapige vipi, uwaondoe vipi kwenye uwanja wa vita, uwashindeje, kwa sababu ana ufahamu kupita ufahamu wao. Huyu Mungu tuliye naye, huyu Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ili nifike mahali pazuri, andika Isaya 46:10, Isaya 46:10 na Yeremia 10:12, Yeremia 10:12. Andika Wakorinto wa kwanza 1:25, Wakorinto wa kwanza 1:25, Wakorinto wa kwanza 1:25. Alafu sifa ya pili ya Mungu ni Mungu ambaye ana nguvu na uwezo uliovuka mipaka. Sifa ya pili, yeye ni Mungu mwenye uwezo, mwenye uwezo, mwenye uwezo uliovuka mipaka. Ana nguvu ambazo haziwezi kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe. Ana nguvu ambazo haziwezi kuzuilika huyu Mungu. Neno la kigeni au neno la lugha za wenzetu ni O M N I P O T E N T, omnipotent. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nairudia tena, O M N I P O T E N T. Bwana Yesu asifiwe. Lenye maana ya kwamba linamaanisha kuwa Mungu ana nguvu ama uwezo uliovuka mipaka ya vipimo ama akili za kibinadamu. Hivyo basi Mungu ni roho yenye nguvu na uwezo usio na mipaka wala kizuizi katika kutenda jambo lolote. Naweza kusema Mungu ni nguvu na nguvu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni nani? Ni nguvu, na nguvu ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Ana nguvu ambazo haziwezi kuelezeka. Ana uwezo uliovuka mipaka. Nguvu zake haziwezi kuzuilika na kitu chochote. Pale ambapo fahamu na akili za kibinadamu zinaishia, yeye ndipo anapoanzia. Kama ana nguvu, tunamhitaji huyu Mungu awe hai ndani yetu.
Tusifarakane naye huyu Mungu. Tusipishane naye huyu Mungu. Tuishi kwa utakatifu kwa huyu Mungu. Mwana wa Mungu, niseme neno fulani. Unaweza ukaperform vizuri ukisimama madhabahuni na kuhubiri, wengine wakabarikiwa, lakini maisha yako yakawa maisha ya tofauti sana kile ulichokihubiri, kwa sababu huyu Mungu kwako hajawa kama vile anavyohitajika kuwa. Amejidhihirisha kwa sababu umehitaji jina lake, lakini akitazama ushirika wako na yeye haviendani. Kwa hiyo anadhihirika kwa sababu umetaja jina lake, lakini tukirudi kwenye uhusiano wako wewe na yeye haviendani, anakuacha peke yako. Lakini wakati ukisimama hapa atadhihirika kwa sababu umetaja jina lake. Lakini mkifika mkikaa kwenye engo yeye na wewe, atakwambia mwanangu, sikujui, nilikutumia tu kama chombo, lakini hapa ushirika wako na mimi havipo sawa sawa. Mwana wa Mungu, tunamhitaji huyu Mungu anayetufundisha vita, kupigana vita, mikono yetu kupigana vita, ili tuingie vitani, tuuone ushindi. Tunahitajika tuwe naye sawa sawa, tushikamane naye, tuishi naye kwenye maisha ya kumpendeza, maisha matakatifu, maana ana nguvu na uwezo ambao hauwezi kupimika kwa vipimo vya akili za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma Kumbukumbu la Torati Kumbukumbu la Torati mlango wa 3 mstari wa 24. Hiyo watu wa media mnaweza kaniwekea hiyo Kumbukumbu la Torati 3:24. Lakini andika Zaburi 62:11. Zaburi 62:11. Andika Ayubu 26:14. Andika Ayubu 26:14 na andika Ayubu 9:4, Ayubu 9:4, lakini pia andika Yeremia 10:12. Hakuna nguvu iliyowahi kuwashinda wanadamu ilimshinda Mungu. Kumbuka mfano mdogo tu, gharika, vimbunga vyote, mvua za vimbunga zilizotokea duniani kote hazijawahi kuzuiliwa na wanadamu zisifanye madhara zaidi ya wanadamu kuzikimbia gharika na vimbunga hivyo, kwa sababu mvua hizo zina nguvu inayozidi uwezo wa wanadamu na ufahamu zao zote. Lakini Mungu Yesu Kristo alipokutana na dhuruba ya bahari akaikemea, nayo ikatii, na kukawa na utulivu mkubwa. Mathayo 8:26. Bwana Yesu asifiwe sana. Vimbunga mwanadamu hawezi kuzuia. Dhuruba mbalimbali mwanadamu hawezi kuzuia. Vita uliokuwa nayo mwana wa Mungu hauwezi kupigana peke yako ukashinda. Lazima awepo huyu Mungu ambaye ana nguvu na uwezo wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye aliposimama juu ya maji, maji yakatii. Alipomwambia bahari tulia, acha ghadhabu yako, ikatulia. Huyu lakini Kumbukumbu anasema, e Bwana Mungu, umeanza kumwonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu, kwani hakuna Mungu, kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu? Hakuna duniani wala mbinguni mwenye kufanya mambo anayoyaweza kuyafanya Mungu. Yeye aliyekausha bahari ya Shamu, yeye aliyetoa maji mwambani, yeye ambaye anaweza kuiambia mvua inyeshe na anaweza kuiambia mvua isinyeshe, ili tuone tunashinda vita.
Ili tuwe tunafika kwenye mahali tunapigana na tunashinda, inatupasa kuwa na huyu Mungu sawa sawa, barabara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu ili huyu Mungu awe ndani yako, ndipo anaweza kuifundisha mikono yako kupigana vita na uweze kuona ushindi wakati unapigana vita. Nje ya hapo, mwana wa Mungu, utapigana vita utashindwa, kwa sababu Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza wote amekaa pembeni. Unapigana vita peke yako. Ili uweze kushinda vita, awepo ndani yako, awepo ndani yangu. Haleluya, haleluya. Sifa ya tatu, sifa ya tatu, yeye ni Mungu mwenye uwezo wa kuweko mahali pote wakati wote kwa muda ule ule. Yaani anakuwepo mahali pote kwa muda huo huo mmoja. Saa hii yuko dunia nzima. Sio kwamba kwa sekunde fulani yuko Dar es Salaam, kwa sekunde fulani yuko Tanga. Wakati wote, dakika zote, sekunde zote, saa zote yuko mahali pote. Saa hii yuko Shalom Tabernacle anatuhudumia, na saa hii hii yuko Dar es Salaam anawahudumia. Yuko pale Boko, yuko pale Kiluvya, yuko pale Kimara, yuko pale City Parish anawahudumia, yuko kule Mbeya. Saa hii hii yuko mahali pote. Ukiwa naye kwenye mazingira yoyote, akiwa hai, akifundisha mikono yako kupigana vita, ukaingia naye vitani mahali popote, wakati wowote, ijapokuwa tu ni vita, akiwa na wewe, vita yako unaishinda, kwa sababu hajawahi kupigana vita akashindwa. Yeye ni mshindi siku zote. Neno la kigeni linaitwa au linaandikwa O M N I P R E S E N T, omnipresent. Ni Mungu ambaye yuko mahali pote kwa wakati wote kwa muda huo huo. Mimi niko hapa saa hizi, siwezi kuwa Dar es Salaam. Sasa kusema kuna mzukule huku, kuna mzukule huku, kuna mzukule huku, kaja mzimu wa tiba umekuja. Tunamwona tiba saa hizi yuko mapana, lakini yuko Dar es Salaam. Sasa huu ni mzimu, watakimbiana huko ndani. Lakini Mungu ana uwezo wa kuweko mahali hapa na ana uwezo wa kuweko Dar es Salaam kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini, mwana wa Mungu? Kwa nini nimeyasema haya? Kwa nini nimetamani tujifunze haya? Yaani tuelewe ya kwamba mahali popote unapokuwepo, popote, Mungu haumwachi chumbani. Mungu unaye unapotembea. Mungu unaye unapokuwa ofisini. Mungu unaye unapokuwa sokoni. Mungu unaye unapokuwa dukani. Mahali popote Mungu unaye. Ukiingia kwenye vita iwao yoyote, mwalike yeye apigane vita kwa ajili yako. Haleluya. Ukisoma Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 8, Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 8, lakini ukisoma Zaburi ya 139 mstari wa 7 hadi wa 12, Zaburi 139 mstari wa kwanza hadi wa 12, lakini Yeremia 23:24, Yeremia 23:24, ukisoma nayo utaona vile Mungu ambavyo ana uwezo wa kuwepo mahali popote kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sifa hizo kuu za Mungu aliye hai ambaye jina lake ni Jehova, hakuna Mungu mwingine yeyote anayeweza kuwa nazo. Ni ajabu sana. Kuna baadhi ya watu wanaabudu miungu mfano wa wanyama ama miti mikubwa ama milima mirefu. Ni ajabu zaidi kuona mwanadamu anaabudu hata kinyago alichokitengeneza yeye mwenyewe. Na kusihi, Nikusihi mpenzi, nikusihi mwana wa Mungu, nikusihi mpendwa mwenzangu Mkristo, nikusihi ya kwamba yuko Mungu mmoja tu wa kuabudiwa anayeitwa Jehova, na ndiye Mungu ninayemhubiri kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Yuko Mungu mmoja tu. Yuko Mungu mmoja. Yuko Mungu mmoja wa kubebwa. Awe ndani yangu, awe ndani yako, yuko Mungu mmoja. Achana na propaganda nyingine. Wengine majina yao wanayo, lakini na makaburi yao tunayaona. Nikwambie, yuko Mungu mmoja aliye hai, mwenye uwezo, mwenye nguvu, ana uwezo wa kukushindia mwana wa Mungu. Shikamana naye, ambatana naye, achana na bla bla, achana na kona kona nyingi. Mwana wa Mungu, achana na kona kona nyingi, zitakupoteza, zitakupoteza hizo kona kona, zitakupoteza. Simama na Mungu ili ushinde vita kwenye ukoo wako, ushinde vita kwenye familia yako, ushinde vita pale kwenye ofisi yako. Inabidi kushikamana na Mungu sawa sawa. Ukienda na kona kona nyingi, atakuacha, utapigwa. Utapigwa. Utapigwa mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaingia kuitazama zile nafsi tatu za Mungu, tutazame maana ya neno nafsi. Nafsi ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ni mmoja. Mungu ni mmoja ambaye ni roho. Anasema kabla ya kuendelea kumjua Mungu katika nafasi tatu anazochukua, yaani nafsi tatu ambazo ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie nini maana ya nafsi. Kwa lugha ya kigeni neno nafsi linajulikana kama soul. S O U L. S O U L. Wakati neno roho inajulikana kama spirit, yani S P I R I T. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni roho, na wakati huo huo ni nafsi tatu ndani ya roho moja. Unaelewa mwana wa Mungu eh? Mungu ni nani? Ni roho, na wakati huo huo ni nafsi tatu ndani ya hiyo roho moja. Unajua kuna maswali muda mwingine tunakutana